Vigelegele.
Praise God.
Amen.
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 Naomba funga macho yako nimshukuru Mungu kwa niaba yako jioni ya leo. Tumetunukiwa neema, kibali na Mungu. Hujakuja katika mkutano kwa bahati mbaya. Na sauti ya Mungu imekuita. Kuna Mungu ambaye alikutaka na aliyekujua hata kabla hujazaliwa. Ameona jioni ya leo kulete karibu na yeye, kulisikia neno lake. Umwabudu, mtukuze, kwa sababu pendo la pekee ni yeye aliye nalo kwa ajili yako. Dunia ikupendi wala ikutakii mema, lakini Mungu anakupenda upeo, anakutakia mema. Baba yetu, tunakushukuru, asante kwa sababu umetukumbuka, umetuangazia na jua la neema, umetubariki. Asante kwa kila nafsi iliyohudhuria mkutano wa jioni ya leo. Naitakia baraka za Bwana na rehema za Bwana. Tunapohitimisha mkutano usiku ya leo, ni mianzo ya mambo mengi katika maisha ya watoto wako. Naomba ujitukuze katika kazi za mikono yao, ujitukuze katika biashara na kila jambo. Kwa jina la Yesu ninaomba na kushukuru, na mtu aseme amen. Atia Yesu makofi mazuri basi, kwa sababu ya uzima wa roho na uzima wa mwili. Tumekuwepo hapa kama walivyosema tangu siku ya Alhamisi. Tumeshuhudia watu wakiokoka, na leo tumekuwa na baadhi kanisani. Wale walienda kwingine, wale ambao walikuwa sio wa Kimana wakasafiri, tumewaombea. Tunawatakia rehema za Bwana na huruma za Bwana. Siku itakuja tutatoka katika ulimwengu wa shida, tutakutanika pamoja na malaika watakatifu, tutakutanika pamoja na Masia yule ambaye alisema atakunywa tena mzao wa mzabibu katika nchi mpaka atakapokunywa pamoja na wale waaminio katika ufalme wa mbinguni. Tunangojea ufalme wa Baba yetu, ufalme ambao hautaondolewa, ufalme ambao watakaoingia hawataona njaa tena, kwa sababu kwa Mungu hakuna shida ya chakula. Hawataona magonjwa tena, kwa sababu kwa Mungu hakuna magonjwa. Hawatakufa tena, kwa sababu kwa Mungu hakuna kifo. Huo ndio ufalme tunaongojea, na tunaongojea kwa kukaa ndani ya Yesu aliye hai. Tunaongojea kwa kukaa ndani ya neno la Bwana usiku na mchana. Shetani anatuwinda, lakini tunangojea Yesu kwa neno la Bwana. Kwa hivyo tuna break leo katika crusade. Naamini Bwana atakubariki. Baada ya wiki 3 tutarudi hapa na Wilberforce Musyoka na Bishop Njenga, tutaleta habari za Yesu tena. Lakini jioni ya leo usisikie na usielewe na usikumbatie, zitakusaidia. Mwenye kuandika Mithali anaandikia Lemueli ambaye alikuwa mtoto wake, anamwambia Lemueli, shika neno la Bwana, litakuokoa na mwanamke malaya, litakuokoa na yeye ambaye ni shimo ndefu, ambaye watu wengi wamefia ndani yake. Anamwambia Lemueli, shika neno la Bwana. Na majira ya jioni ya leo natangaza kwamba neno la Bwana ni usalama wetu, neno la Bwana ni ngome yetu, neno la Bwana ni maficho yetu, neno la Bwana ni uzima wetu, neno la Bwana ni leo yetu, neno la Bwana ni kesho yetu, neno la Bwana ni kesho kutwa na ni milele yetu. Patia Yesu shangwe na vigelegele. Shangwe na vigelegele. Tuko tulivyo kwa sababu tumeokoka. Mwaka unahitimisha miaka 52 duniani. Mimi sio mtoto, lakini niliokoka nikiwa na miaka 18, wakati shetani alikuwa ameshanitupia mahindi karibu anikamate aweke kisu. Yesu aliaye akasema, rudisha kisu. Rehema ya Bwana ikaingia ndani yangu. Mwaka wa 93 nikampa Yesu maisha nikiwa mdogo, nikaingia katika ufalme. Ufalme umekuwa nami miaka yote na sijawahi juta kuokoka. Katika kitabu cha Luka sura 15 kinaongea habari ya watoto wawili. Maandiko yanasema kulikuwa na baba na alikuwa na vijana wawili. Baada ya vijana kuzaliwa wakakulia katika nyumba ya baba yao. Sikia nikwambie mtu wa Bwana, ukizaliwa unaga shida.
Shida. Hawa watoto hawana shida. Hata maandiko yanasema ni watakatifu. Yaani hata bila kuombewa toba, nyinyi mnaenda kwa Bwana. Labda baba yako alivuta bangi. Kama alivuta bangi ninaifuta. Uende kwa baba. So the Bible says watoto wakakuwa hawana shida. Hata kavitu nakaona hapa akawezi sema wewe si type yangu. Akawezi. Akana shida. Kila mtu ni type yake. Kako innocent. Akana issue na mtu. Kametulia. Kanaenda shule grade 2, grade 3, grade 4, grade 5. Ngoja kafike mahali kaacha kuita mamake mom, kaanza kumuita madhe. Yani kame graduate, kametoka kuita mamake mom, sasa kanamuita huyu madhe anibambishi. Yani kamekuwa na kakijana nako kamekuwa, kameacha kuita babake baba, kanamuita mzai. Ile mzai, umzai anibambishi. So watoto wakikuwa hawana shida, watoto wakikuwa wanakuwa salama, watoto hawana taabu. Hata kama kwao ni maskini, wanaamini kwetu ni kwetu. Hata kama kwao kuna tabu, wanaamini kwao ni kwao. Lakini wakianza kukua, akili inabadilika. Badala ya kuwa na akili ya baba, wanakuwa na akili tofauti. Badala ya kuwa na akili ya Mungu, wanakuwa na akili tofauti. Shetani anaanza kutupa mahindi, shetani anaanza kutupa mitego, shetani anaanza kukushawishi, shetani anaanza kukuonyesha maua yaliyo kwa maduka, shetani anaanza kukushawishi, shetani anaanza kukutamatisha. Yani unatamani, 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 unatamani profesa, unatamani, unatamani, unatamani figure 8. Ukipata 8 unatamani 9, ukipata 9 unatamani 10, ukipata 10 unatamani 11, ukipata 11 unatamani 12, ukipata baadaye unapita na kitu kingine, jumbo jet, semi trailer. Yani tamaa inaelekea ndani yako kukua. Maana umechagua fungu jema. Ukuchagua fungu jema, umechagua fungu mbaya. Fungu hilo linaenda kukuua. Ni wewe hauelewi kile shetani anataka. Kile shetani anataka ni kukuua. Lakini Yesu jioni ya leo anataka kukataa na kisu. Anataka kuambia shetani, weka chini. Huyu ni wangu katika jina la Yesu. Huyu ni wangu kwa jina la Yesu. Anataka kumaliza. Utamaliza figa zote kabla hujafa. Moja nimeenda Loitoktok kutembelea jamaa mmoja, alikuwa broke hapa. Alikuwa amepata pesa za kila aina. Na sisi ni mchawi gani unalogaka mabroka? Mabroka wengi wanakufaka vibaya. Mabroka wengi wanakufaka vibaya kwa sababu anafanya maamuzi mabaya. Tumeenda Loitoktok kumwangalia, tukaingia kwa hospitali, tukakuta amejikunja, ameliwa na ugonjwa wa raha. Unajua kuna ugonjwa wa maumivu na kuna ugonjwa wa raha. Kuna ugonjwa wa raha, kuna ugonjwa wa raha. Raha ikikaa raha inakuwa karaa. Yaani ilikuwa raha ikawa karaa. Sasa jamaa ameugua ugonjwa wa raha. Sasa ako kwa hospitali ameugua ugonjwa wa raha. Tujechewe oba suruali nesa. Yaani funga suruali vizuri kwa sababu kuna ugonjwa wa raha. Ugonjwa ni mbaya wewe. Na ninakuonya kwa neema za Bwana. Angalia raha. Kuna pombe moja inaitwa raha. Kule kwetu ukianza kunywa unafungagwa hapa mguu, kwa sababu anytime break zinaweza isha. Na kuliko uachilie vitu viendee kwatu, unafungwa hapa, ndio mali yako ukae nayo. Maana yake sio raha zote ni raha. Nasema Yesu ndiye raha. Yesu ndiye raha. Yes! Amekudanganya aliyekuambia dunia itakupatia raha. Amekudanganya. Amekudanganya. Danganya. Nilikuwa naangalia binti mwingine. Danganywa na kijana wa university.
Kapewa raha. Na wasichana Mungu awahurumie. Haya ni mandege John, wengine ni mafisi, wengine ni maumbwa mwitu. Vile unaona ananyenyekea, ananyenyekea kwa sababu ana kiu. Akisha kunywa maji kwa kisima yako, anasema hiyo sio matamu, anataka kisima ingine kubwa. Patia Yesu shangwe na vigelegele. Naongea habari ya raha ya Yesu, habari ya raha ya Yesu. Yesu ni raha iliyo halisi. Huwezi kaa ndani ya Yesu kajuta. Huwezi kaa ndani ya Yesu kajuta. Kwa Yesu kuna raha. Kule kwetu jirani yangu akakataa Yesu, akaanza maisha ya kuiba, akashikwa akafungwa miaka 7, akaacha mke kijijini. Mke akashikana na woria, woria akamweka kitu ndani, kitu ikatoka ndani, na kitu ya woria haijifichagi. Yaani kitu ya woria haiwezi ikajificha. Katoto kijiji chote kikajua kuna mkamba amezaa woria, na woria akakua, na woria akakua. Raha imeleta aibu kijiji chote, lakini raha ya Yesu haina aibu. Raha ya Yesu ina heshima, raha ya Yesu ina utukufu, raha ya Yesu imejaa baraka, raha ya Yesu imejaa ushindi. Baadaye jamaa akamaliza miaka yake jela akarudi. Siku moja natoka Taveta nikakuta akiwa na mke wake wanaongea, kwa sababu anataka mke arudi. Akawa anamuuliza, ulifanyaje? Kwani ulifanyaje? Hey, ufanyaje? Na mama anamwambia, ama ingekuwa ni wewe ungefanyaje? Kama na wewe ingekuwa ni wewe ungefanyaje? Sasa jamaa anataka arudishe mke, lakini ana shida na woria. Ila mke anamtaka, lakini ana shida moja tu, shida yake ni woria. Na mama naye anataka bwana, na bwana naye anajua shida. Haikuchukua muda, woria akamadwa, akazikwa. Akafikiria hiyo maisha ni maisha mazuri. Hatukuchukua miaka, aliuawa bila sababu. Kwa sababu kile unapanda ngoje utakivuna. Chochote unafanya kibaya, usifikiri ubaya umeenda, utakurudia. Yesu anakuita leo. Maisha mema, maisha mazuri hayako kwenye kukataa Mungu, yako kwenye kukubali Mungu. Aliyekuumba ndiye anayekujua, ndiye anayekuwazia mema, ndiye aliye na mpango mzuri na wewe. Wakati jamaa alikuwa tena, maandiko yanasema sio yule mkubwa, ni kale kadogo ndio kaliinuka na kierere, kakasema, baba, tugawie vitu vyetu, maana tumekuwa watu wazima, tujibambe, yani tujibambishe, tusikie raha, tufurahie urithi. Baba yao hakuwa na wasiwasi, alikuwa amewawekea mali, akawagawanyia kila mtu na cha kwake. Yule aliyetaka urithi, baada ya muda sio kitambo, akaweka vitu kwa begi, akajiandaa kwenda safari ya mbali. Wacha nikuambie mtu wa Bwana, dhambini ni safari ya mbali, dhambini sio karibu, dhambini ni safari ya mbali. Wengi walioienda hawajarudi, lakini ashukuriwe Bwana kwa sababu wewe jioni ya leo una nafasi ya kurudi, una nafasi ya kurudi, una nafasi ya kurudi. Wengi hawajarudi, wengi walioenda walienda na wakapotea. Inasema akatoka akaenda nchi ya mbali. Alipofika kule mbali akatawanya mali yake kwa usherati. Maandiko isemi akakodisha nyumba, aisemi akafungua biashara. Anasema alipoenda mbali alianza maisha ya usherati, akatawanya mali, kila siku pesa ikapungua, lakini wapenzi wakaongezeka. Akafanyiwa mani and manicure, yani pole pole, kwa sababu mikono ya wanawake ni soft lakini na nguvu kuliko chuma. Akapapaswa Samsoni, akapapaswa Samsoni, akashikishwa raha. Samsoni akaamshiwa nafsi. Ushaenda kwenye kinyozi, kina mdada ambaye anaila, anaenda kukunyoa hapa kupake maji, mpaka unasikia nywele zitaota lini nirudi. Sio kwa sababu nataka kunyolewa, lakini kuna Ukasikia nafsi. Shetani ni mwongo, Ibilisi ni muuaji. Jamaa akaliwa pole pole, akaliwa pole pole, akiitagwa majina makubwa, akateremshwa kibiashara, akateremshwa kifedha, kama vile watu wengine wanateremshwa kifedha. Angalia, angalia maisha ya wanaume wengi ni mabaya. Laana ya wanaume ni usherati, na Biblia inasema na idanganyi ya kwamba kwa ajili ya mwanamke mwanaume huwa muhitaji wa mkate, manake anaishiwagwa, anakuwa kitu hakuna, na waliokupenda watakupenda tena. Ukishamalizwa na wanawake, wanarudi wanatoa proverb nyingine mpya, wanasema hapendwi mtu hapa, anapendwa pochi, na kwa sababu pochi limeraruka. Hehe, po. Yaani unajaribu kusema oh my dear, po, penda kabisa kaputula wewe, rudia mke wako kijijini, kwa maana umemalizwa. Nasema kabla hujamalizwa, Yesu yupo, anaweza akakusaidia, anaweza akakutoa kwenye shimo, hauwezi ukajitoa. Hauwezi kujitoa. Wanaume wengi hapa watoto wenu hawajasoma, sio kwa sababu hampati pesa, lakini kwa sababu ya kushikishwa raha. Watu wameota mbenge kushikishwa raha. Siku moja nilikuwa Emali ninangojea magari wakati barabara haijawekwa lami. Opposite hapo petrol station nilikuwa nimekaa hapo. Opposite kulikuwa na wanaume wengi na mwanamke mmoja, na wanaume wote hawakuwa na kitu, na yule mama angetoa vitu vyake bila kupewa kitu. Kwa hivyo aliamua wakeshe wakiongea, kwa sababu kama hakuna kitu, hakuna kitu. Nimesemaje? Kama hakuna kitu, hakuna kitu. Kwa hiyo wameamua kufanya mkesha mpaka asubuhi wa kuongea. Masaa ya saa 9 akauliza wale wanaume, hivi nataka niwaulize, mimi nikilala na nyinyi naendaga nyumbani asubuhi, nimebeba sukari, nimebeba mkate, nimebeba maziwa, nina kabalance. Nyinyi mnaendaga nyumbani na nini? Ama mnapelekaga utamu nyumbani kama beberu? Wanaume, watoto wa Mungu, watoto wa Yehova, rudini katika akili zenu, jiponyeni leo, jiponye leo katika jina la Yesu. Jamaa akachukua pesa yake yote, pesa yote yote, pesa yote. Na jamaa amelima vitunguu, pesa yote. Wakalima nyanya, pesa yote. Wakaweka biashara, pesa yote. Nilikuwa naombea mwingine, pesa yote. Alipata biashara hapa mpaka akawa na biashara Tanzania. Alipoenda Tanzania akakutana na wale Wachaga weupe. Shwe! Tarakea hapa. Tarakea hapa kuna watu wanakaa kama wachomekaji na jua, wako hapa hivi. Wanaume wengi wakitoka Kimana wakivuka hapa Tarakea. Shikamoo kaka. Si shikamoo kaka, ni pesa inatafutiwa formula. Na wanachekwa malava. Eti malava. Tukuhudumie nini? Jamaa akagongwa, biashara ikaisha, akagongwa, maisha akaharibika, akarudi Kimana, hana mbele wala nyuma. Saa hiyo ndio anataka Mungu. Nasema yule kijana akaenda na pesa yake, akaenda na urithi wake, akautawanya na usherati. Kila siku kukicha, pesa ikapungua, pesa ikapungua. Alikuwa wa klasi hii, akashuka shuka klasi. Kwa hiyo nikwambie, usherati haunanga pesa ndogo wala kubwa. Ukiwa na 10,000 kuna wale hiyo level wako hii town. Kuna mahali huwezi enda na 100 Level.
Mahali ukienda na 100 uko dili. Lakini katika vitu vyote unamalizwa. Yaani ukiwa na 100 unamalizwa, ukiwa na 10,000 unamalizwa, ukiwa na laki unamalizwa, ukiwa na milioni unamalizwa. Unaanza na milioni unateremka. Unakuja kuja. Ulianza na pombe kali kali za chupa kali. Saa hii umekaribia Z. Yaani kuna pombe imekuja inaitwa ABCDZ. Kufa kabisa, bure kabisa. Yaani malizika kabisa. Kilasi ya dhambi ni aibu. Kilasi ya uovu ni aibu. Dhambi inaua, dhambi inaharibu, dhambi inachakasha, dhambi inazeesha. Yesu anafanya upya, Yesu anaokoa, Yesu anafanya upya, Yesu anaregesha miaka iliyoliwa na madumadu, ikaliwa na nzige, ikaliwa na parare. Atakurudishia leo. Atakuwa na mwanzo mwingine. Atakuwa na mwanzo mwingine. Atakuwa na mwanzo mwingine. Atakuwa na mwanzo mwingine. Jamaa akaishiwa. Alipomaliza kuishiwa, wanaume ndio wanakuwa wa kwanza kukataa wanaume wenzao. Kunywa na wao, ukijua siku ile utaugua, hakuna mtu atakuja kukuangalia. Siku hiyo ni ile kanisa mke wako watajiandaa kukuja ushirika, kutembelea bwana ya mshirika wetu. So, mzee unaumwa wapi? Nasikia hivi baridi baridi, joto joto, mvua mvua, ukambi ukambi, kesho. Mzee wewe, mzee, siku hiyo unaona kanisa imekuja kukutembelea. Kwa sababu walevi hawawezi kutembelea, hawawezi. Jamaa mmoja amekufa hapa juzi, amekaa mochari karibu mwezi mzima kwa sababu pesa ya jeneza imekosekana. Walevi wake wameshindwa kumlipia pesa ya kwenda mazishi. Nasemaje watu wa Bwana? Upendo wa Mungu peke yake ndio unashikanisha watu. Matajiri wasio nacho, walio nacho, wanakuwa kimoja, wanawaza mamoja, wanasaidiana, wanatiana moyo. Familia ya Mungu. Na Yesu leo anakuita kwa hiyo familia, anakutaka kwa hiyo familia. Jamaa akakataliwa. Ukitaka kujua watu wa kwanza kukuacha ukiishiwa ni wanaume. Wanaume wanasemaga siwezi nunulia mwanaume. Wewe si mke wangu. Na kununuliaje chakula kwani wewe ni mke wangu? Na kucheza cheza na kuuliza utanipatia nini nikikununulia chakula? Maana wanaume wana akili nyingine imeoza. Sasa nakupatia nini? Nakupatia hiyo unataka. Yaani bora jamaa akataliwa na wanaume. Wadada ndio mwisho. Baada ya wanaume kumkataa, wadada wakajua hana chochote, na wao wakamkataa na wakamsemea mabaya. Njaa ikaingia katika mji. Katika mji kukawa na njaa. Njaa ikatesa watu, njaa ikatesa ule kijana, akawa hana mahali pa kwenda, akatafuta kazi, akapata kazi ya kuchunga nguruwe, na kule kwa nguruwe hakukuwa na lai, akatamaa. Elewa, mtu ambaye alikuwa na urithi ameharibu urithi wake. Sasa nguruwe ndio kazi yake na chakula hakuna. Akala na nguruwe, akala na nguruwe, maana yake akaribie kushikwa na kwashako, kushikwa na maremasi. Ai, inaitwaga Mary Marimas. Akufe maresimas, aende jiona. All of a sudden bwana mdogo akili yake ikarudi, akauliza, na mimi nakuombea Mungu akili yako irudi leo. Kurudi akili yako mahali na panafaa. Dunia hii utaihangaikia mpaka lini? Ulimwengu utautaabikia mpaka lini? Ulimwengu utakusaidia nini? Ulimwengu utakuongezea nini? Ulimwengu utakupa nini? Hakuna kitu ulimwengu uko nacho. Ni saa hii unaona kama ule mtu ana gari ni mtu wa maana. Hakuna kitu. Hata ukilipata hakuna kitu itabadilisha. Ni wewe unaona mtu aliye na nyumba kubwa kama ana maisha. Hata ukipata hakuna kitu kitabadilisha. Dunia hii haina chochote. Sisi ni wasafiri na wapitaji. Tumeitwa kwa Baba yetu huko ambako tulitoka, tukaenda kutawanya maisha yetu na usherati, kutawanya maisha yetu na mabaya, Wangapi wa baba yangu wanakula na kusaza, na mimi natesekea hapa. Nitaamuka niache kazi ya nguruwe, nirudi kwa baba yangu. Nasema imetosha, maisha uliyoishi ya dhambi imetosha. Amuka sasa, amuka leo kwa imani, anza kutembea, rudi kwa baba yako, rudi kwa muumba wako, rudi kwa baba yako, rudi kwa baba yako. Asema na narudi kwa baba yangu, nikamwambie baba, unisamehe, niliona kama mimi ni mjanja, lakini ujanja wangu umeniharibikia, nimepata kila aina ya shida. Naomba unisamehe baba, na unifanye mmoja wa watumwa, maana hata sistahili kuitwa mwanao. Lakini maandiko yanasema alipofika kwa boma ya baba yake, baba yake akamwona, akatuma wafanya kazi wakimbie wakampokee. Nasema Yesu anakungojea ili akupokee. Maandiko yanasema kuna furaha wakati mwenye dhambi moja ameacha dhambi yake akamgeukia baba yake. Nasema hata kama umeharibika, hata kama umefilisika, hata kama umekuambukiza magonjwa, Yesu anakungojea. Yesu anakungojea. Yesu anakungojea. Yesu anakungojea akuondolee aibu yako. Inasema kijana akakumbatiwa, akaletwa kwa baba yake. Baba yake alipomwona akasema, mwanangu, nashukuru kukuona tena. Mungu anataka kukuona tena. Mungu anatamani kukuona tena. Mungu anatamani kukupokea tena. Mungu anatamani kukurejesha tena. Mungu anatamani kukurejesha mahali utakula chakula kizuri badala ya pesa kidogo uliyopata kwenda kupeleka kwa vitu ambavyo vikusaidii. Anatamani urudi katika mikono yake badala ya kuharibikiwa. Anatamani urudi. Kijana akarudi na akapokelewa, na babake akasema, mtoeni hizi nguo chafu, valisheni nguo safi, valisheni pete. Waulize watoto wa Mungu, tuna kijana anaitwa Macharia, ameokoka hapa kanisani sio muda mrefu. Alikuwa ana suruali moja na shati moja, alikuwa akiifua usiku, isipokauka mpaka asubuhi, atakaa indoors mpaka suruali ikauke. Lakini alipookoka alikuwa akipata 20 anaingia kwa hivi pombe vya kupima. Alikuwa ameharibikiwa na maisha yake, lakini siku ambazo sio nyingi akaja kwa Yesu, akampa Yesu maisha. Tunahubiri pale lunch hour, akasema nitaokoka, akasema nitarudia baba yangu, akasema nimeteseka vya kutosha. Macharia ni plumber, akamrudia Yesu akaokoka. Macharia neema ya Bwana ikaanza kumtengeneza, akavuliwa nguo chafu, akavaa nguo safi. Ikimleta Macharia hapa sasa yako na kitambi, na nimemwombea Mungu ndege joni yoyote ya msichana isimkaribie. Macharia mimi ndio namlipia mahali na kanisa ya JCC, awe na harusi, ang'are, tupige honi hapa. Macharia alikuwa hawezi lala na shilingi 10. Ananiambia pasta, nilikuwa nani kijana mdogo sana, si hata kama na 25. Anambia pasta, alikuwa siwezi shika kikombe ya chai. Nikiwekewa chai kipindi fike hapa kwa mdomo iko 3, iko quarter, yote imemwagika chini. Asubuhi ilikuwa ni lazima akunywe. Leo nikakwambia Macharia kuja hapa ana kitambi yake. Leo ametokea church na office shati. Oh, shati ya ofisi. Yaani kamwangalia nikasema, kweli kurudia Mungu kuna faida. Kurudia baba yetu kuna faida. Kurudia baba yetu kuna faida. Kurudia baba yetu kuna faida. Mungu hawezi akakukataa. Wanawake wanaweza, wanaume wanaweza, ndugu zako wanaweza, lakini Yesu hawezi akakukataa. Hata wote wakikukataa, Yesu hawezi akakukataa. Yesu hawezi akakutupa. Yesu anakuita leo, esikie sauti yake. Maandiko yanasema baba yake akamvalisha pete, akasema lete ng'ombe aliyenona.
Akachinjiwa, wakasherekea. Akasema mwanangu alikuwa amekufa. Kwa sababu kama uko ndani ya dhambi umekufa katika roho, unangojea kwenda kuzikwa motoni. Maana Revelation inasema kama jina lako halitaonekana limeandikwa kwenye kitabu cha uzima, utatupwa motoni, na hiyo ndiyo mauti ya pili. Kijana akafurahi, kijana akasikia raha, kijana akapona majeraha, kijana akaondolewa aibu, kijana akaondolewa kuchekwa, kijana akarudishiwa heshima yake. Yesu anaenda kukurudishia watu jioni ya leo heshima yao. Umehangaika vya kutosha, bangi imekutesa vya kutosha, sigara imekutesa vya kutosha, umalaya umekutesa vya kutosha. Sio watu wote wanafanya umalaya wanataka, lakini wamefungwa, walienda safari ya mbali, ila anasema huko ambako ulienda, baba yako anakuita leo. Neema ya Bwana iko hapa leo. Baba yako anakuita sasa, baba yako anakuita leo. Ondoka katika hilo shimo. Yuko tayari tena kukuregeshea maisha yako, yuko tayari tena kukubambisha kwa neema za Bwana, yuko tayari tena kukuvalisha vizuri. Sio unaona hata mimi nimevaa poa. Wale wa jamaa wa mtoto Msomali hawangevaa hivi. Vaa hivi kwa sababu ya Yesu. Sababu ya Yesu. Sababu ya Yesu. Sababu ya Yesu. Yesu atakurejeshea miaka. Wacha kufisha miaka na kufanyiwa facial face. Umechoma uso ukuwe kijana, huwezi kuwa kijana. Unaelekea kufa vibaya. Huwezi kuwa kijana. Pedicure ni uongo. Uso ukishazeeka umezeeka. Utakufia huko ulikoenda. Kubali Yesu leo, baba yako, kabla hujafa. Maana ukifa hakunaga wokovu. Maombi ya maiti, Bishop wetu Lai alisema, maombi ya marehemu inaombagwa ikiwa imechelewa, na inaombagwa na pastor aliyechelewa. Hakunaga maombi ya marehemu. Leo ndio siku yako kumrudia Yesu. Inaomba tusogee niwaombee. Watu wa Mungu kule mliko mbali, na nyinyi ambao mko huko msiende, watu wa Mungu kujeni tu tuombe. Hata Rais Ruto ndiye rais wa Kenya na anataka maombi. Kujeni tu tuombe. Unaweza ukakataa kuokoka, sio lazima uokoke, lakini karibu tu tuombe. Kama umenisikiliza muda huu wote, Mungu amekuleta hapa na sababu. Hajakuleta hapa kwa bahati mbaya. Hajakuleta kwa bahati mbaya. Maisha ni yako. Unaweza ukaamua leo vile utayatumia, lakini kesho ukifa hauna maamuzi yoyote kuhusu maisha yako. Maamuzi yako leo. Leo ndio siku unaweza ukaamua aidha uokoke ama usiokoke, lakini kesho ukifa hauna maamuzi hata kidogo. Roho yako ikitoka kwenye mwili hakuna kitu unaweza ukabadilisha, lakini leo unaweza ukabadilisha, unaweza ukafanya mabadiliko, unaweza ukatengeneza. Tengeneza leo, tengeneza leo. Jamaa mmoja aliitwa tajiri. Maandiko yanasema alikula kwa anasa, akavaa nguo za kitani, akawa na komandi watu kama vile matajiri wana komandi watu. We nenda ndakufuta kazi, we futa hapa, hey, we lima, eh. Ya matajiri wanapenda kucontrol watu na remote. We, hey, amka we Channel 4 we tu. Niseme nikwambia mtu wa Bwana, hiyo maisha ni mafupi. Hayo maisha sio ya milele. Hayo maisha yana mwisho. Yule jamaa akaanguka akafa, akatoka akaenda kwa baba. Biblia inasema roho itamrudia muumba aliyeiumba. Ndio maana mwana mpotevu alirudi kwa baba yake. Leo hii ni siku yako ya pekee. Hakuna anayejua kesho ya kumrudia muumba wako, ya kumrudia baba yako, naye yuko tayari kukukaribisha. Tajiri akafika nchi ambayo hainaga maji. Shida ya Jona kubwa ni ukosefu wa maji. Kule kuna kilio na kusaga meno. Maisha haya mafupi yasikudanganye. Maisha haya ya upepo. Vinasema maisha ni kama ua, yanachanua. Saa hii najua ukitembea binti kuna kitu unaona. Kuku yule unaona anaenda hivi hajatukana Mungu.
Alikuwa amesimama hivyo, amesimama. Alikuwa anasema mimi ni one time. Yaani mimi usicheze na mimi. Wewe sio type yangu. Lakini maisha ilimkula pole pole. Na roho yako iko karibu. No one knows tomorrow. Tomorrow is in the hands of God. Jamaa alipotoka hapa, alienda nchi, utajiri aliwacha. Hakuna mtu anakufaga anatoka hapa na kitu. Hata hiyo kiatu tunakuvalisha ni kukudanganya. Tungekuweka bila suruali ili maandiko yatimie. Ulikuja bila, utarudi bila. Kule kwa Mungu watu hawaendagi na suruali, kwa sababu mwili wa kiroho umezaliwa na suruali yake. Na ndio maana wakati Adamu na Eva walitenda dhambi, suruali iliondoka, kwa sababu mwili wa kiroho ulivuliwa. Naomba Mungu wa rehema akusaidie katika miaka michache ulionayo kijana, uitengeneze kujijengea maisha angalau. Uzae watoto uweze kuwalea, uzae watoto uweze kuwasomesha, uwe baraka kwa Mungu kwa kulea hawa viumbe. Ni aibu vijana, ni aibu. Mnazalisha wasichana, mnakimbia. Wasichana nao wanaamua ngitenu ndio uchayana akakuelea, anaamua kukanyonga na kana kufa. Wewe na huyo aliyenyonga kitu ni moja. Leo hii Bwana akuregeshe uweze kufanya mapenzi ya Bwana. Ujilee kijana, mtumishi wa Mungu, ujilee na nguvu ile Mungu amekupatia.
Amen.
Kabla uzee ujaja, ujilee, ujilee katika maisha haya nguvu yako.
Amen. Amen.
Kule unakwenda hakutakuwa kwema kama utamrudia Mungu. Maandiko yanasema ule tajiri alipofika aliomba maji. Huku duniani ndiye alikuwa anaomba, mzee si unichenge so, mzee si unichenge dhao. Huku alienda kuomba maji. Tena kuomba maji na kikombe, ndio juu hali ilikuwa mbaya. Aliomba Lazaro achovye maji na kidole, hajaburudisha ulimi wake, maana anaumia. Na huko hakuna miaka 80 kufa, huko ni milele na milele. Rudia baba yako kama una akili, rudia baba yako kama una akili, rudia baba yako kama una akili. Na wakati ndio huu wa kurudi kwa baba, na baba anakungojea tena kwa shangwe, tena kwa furaha, tena kwa sherehe. Inasema malaika wanasherekea mwenye dhambi moja akiokoka. Baba anakungojea. Baba anakungojea jioni ya leo. Naomba ufunge macho nikuombee. Funga macho, nataka kuomba na wewe. Uko katika mkutano unaniambia, pastor, mimi jioni ya leo nataka kurudia baba yangu. Nimechoka na maisha haya. Nimehangaika vya kutosha. Nimeamua katika maisha haya nirudi tena kwa baba yangu ili aweze kunibadilishia maisha, ili aweze kunisaidia. Inua mkono wako juu nikuombee. Uko katikati yetu, barikiweni sana. Inua kwa nguvu, aibisha shetani. Shetani hana maana. Upande upande, mahali popote, weka mkono wako juu kwa ujasiri, kwa neema za Bwana. Wewe ni mbarikiwa kuliko wabarikiwa wote. Wewe sema, pastor, nimechoka. Hata mimi nilichoka, niliishi maisha ya dhambi nikachoka, nikaamua kumrudia Baba, na Baba akanirudishia maisha. Maisha nilionayo sio yale, yamefanywa upya, yana matumaini ya milele. Wekeni mikono juu kwa nguvu, inueni kabisa kabisa kwa neema za Bwana. Mbarikiwe sana. Inueni kwa nguvu tu, inua. Usichoke mtu wa Bwana. Kuaibisha shetani ni kutukuza Mungu. Sasa naomba usogee hapa nikusalimie na nikuombee baraka. Kuja tu. Kuja baba. Kuja. Kuja. Tuchukue tu hatua ya imani. Yaani hata usiogope.
Amen.
Wewe ni mtu wa maana.
Amen.
Kujeni wote.
Amen.
Kujeni tu kwa neema za Bwana.
Amen.
Yes.
Amen.
God bless you.
Amen.
God bless you. God bless you.
Amen.
God bless you.
Amen. Amen.
God bless you. God bless you.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Hapa kuna mapastors na maaposto na wainjilisti na wacheza vyombo na waimbaji wa injili.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Katika jina la Yesu mbarikiwe, mbarikiwe, mbarikiwe.
Thank you, Jesus.
Subiri niwaombee baraka, ubarikiwe baba.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
God bless you.
Thank you, Jesus.
God bless you. Panga tu laini hapa, nataka kuwaombea watu wazuri.
Thank you, Jesus. Jesus.
Panga laini hapa, nataka kuwaombea.
Hallelujah.
Baba Mungu akubariki sana.
Hallelujah. Amen.
Na kujua muda mrefu, Mungu akubariki sana.
Amen. Amen.
God bless you.
Amen. Amen.
Tusogee, tusogee, tuko wengi, sogeni tu upande wa chini.
Amen. Amen. Hallelujah. Asante Yesu.
Sogeni tu. Sogeni tu.
Tunakushukuru.
Wanawake mko wapi?
Asante Yesu.
Hao wanaume wanataka watu wa kukaa na wao.
Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu.
Ongezekeni wasichana wazuri hao.
Asante Yesu. Hallelujah.
Sindikizeni hapa.
Asante Yesu.
Hata kama mtaenda kuacha mkitoka hapa haina shida.
Hallelujah.
Kuja. Kuja. Kuna watu wengi hapa wanasema, "Pastor, kweli maisha yangu yameharibiwa na shetani na siwezi yarekebisha. Namtaka Mungu." Hata wewe ukijiangalia unaona tu unataka Mungu. Karibu tu nikuombee, sitaki kufunga. Karibu tu nikuombee Mungu na Mungu atakupokea. Just take a step of faith. Tunapoimba wimbo moja, endeleeni kuja watu wazuri wa Mungu.
Yesu
Kujeni tu kwa neema za Bwana.
Bwana, wote waingie kwa
Kujeni tu kwa neema za Bwana. Sogea mbele tu, kuja, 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 kuja. Kuja kijana, kuja, kuja ubarikiwe.
Lango, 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 la mbinguni
Kuja tu. Kuja tu, kuja tu. Kuna wengine wako huku, wengi tu. Na wanasema, "Pastor, kweli mimi nataka kurudi kwa baba yangu. Nimechoka na hii maisha ambayo nimekuwa nikiishi ya dhambi.
wazi.
Nataka kumrudia baba yangu aliyenileta duniani kwa makusudi."
Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie
Sogea wewe ambao umebaki kwa neema za Bwana. Just come by the grace of God. Sogea, Bwana atakukumbuka. Sogea. Ulikuwa umeokoka ukarudi nyuma, sogea tuombe na wewe katika jina la Yesu.
lango,
Lango la mbinguni li wazi.
lango, lango,
Lango ndiye Yesu Bwana,
wote
wote waingie kwake.
lango,
Lango la la
lango la mbinguni
mbingu.
lili wazi.
Haya ni matendo makuu ya Mungu. Watu hao Mungu atawabadilishia maisha. Utakutana nao miezi 3 inayokuja, utaamini kuwa ni wao. Vijana wadogo na waombea Mungu rehema. Kujeni kanisani, jifundisheni kucheza hivi vyombo. Kuweni watu wa maana duniani. Kujeni kanisani mumuimbie Mungu. Hubirini habari za Yesu. Mungu anawapenda upeo. Nataka kuwamaliza, lakini ashukuriwe Mungu aliyewatetea. Niliokoka nikiwa na miaka 18. Nina miaka mingi katika ufalme huu. Sikuokoka nikiwa pastor, lakini Mungu amenisaidia hakika. Atawasaidieni. Hamtaelewa kile nawaambia, lakini baada ya miezi 3 watu watawashuhudia yale mambo amefanya Mungu maishani mwenu. Naomba mfunge macho na mrudie maombi yao nyuma yangu. Semeni, Bwana Yesu, tunakuja mbele zako, tunatubu dhambi zetu na tunakubali kukurudia Muumba wetu. Tusamee dhambi zetu, makosa yetu, tupokee, tusaidie, tuvue kila aibu na kuchekwa. Ile vitu tuliharibu kwa kukaa mbali na wewe, uturegeshe. Kuanzia leo tunamkataa shetani na kazi zake zote. Tunakukubali Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Ee Yesu, tuokoe na utusaidie kukaa katika wokovu. Asante Yesu, kwa sababu ninaamini jioni ya leo umenipa maisha mapya ya ufalme. Kwa jina lako nimeokoka. Amen. Inua mikono nikuombee baraka za Mungu. Baba, katika jina la Yesu, uliye na baraka ambazo hazina majuto, ninawaombea watu wako hawa. Neema iwe juu yao, rehema ziwe juu yao, kibali kiwe juu yao. Kuanzia sasa, amani nyeshe ndani ya mioyo yao, furaha inyeshe ndani ya mioyo yao. Wabadilishie maisha, wape maisha mengine, wape maisha mapya. Wasaidie Baba, wamalize vizuri, wamalize kama watoto wa Mungu katika jina la Yesu. Badala ya kiu ya dhambi, wape kiu ya haki kwa jina la Yesu. Waponye.
Magonjwa chochote shetani alikuwa amewapiga nacho, Baba, katika madhabahu hii ninawaombea waponye magonjwa, vunja laana, vunja kila madhabahu, vunja kila maneno yaliyonenwa na wachawi waliokufa na walio hai. Ninaomba kwa jina la Yesu, hayo maneno yakavunjike, hayo madhabahu yakawaachie, hayo maagano yakawaachie, hivyo vifungo vikawaachie. Roho ya kukataliwa, roho ya kukosa kibali, roho ya kukosa baraka, ninaivunja, ninaiharibu katika maisha yao. Natangaza uhuru wa neema ya Bwana, natangaza uhuru wa neema ya Bwana. Wazaliwe katika roho, wawe wana wa aliye hai katika jina la Yesu. Malaika watakatifu wasimamieni kuingia na kutoka kwao. Malaika watakatifu wasimamieni kuishi kwao. Malaika watakatifu tembeeni na wao katika mwendo wa imani, wawezesheni katika neema zako, wakawe na ushuhuda wa Mungu na rehema zake, na kule walikotoka wakaone matendo makuu, wajue kuna Mungu anayeweza. Na kwa jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi ninaomba na kushukuru, na mtu aseme amen. Amen. Watumishi nimewaombea, ninaamini Mungu amewakubali na mmepokelewa kwa mikono ya Mungu wa rehema. Yumkini mmelia, kilio kitakoma. God will give you life katika jina la Yesu. Ninaomba msogee na hawa washazi wetu kidogo tu pale kwa viti, watawaongelesha maneno mawili. Vijana mle mko hapa, nendeni muongee na hawa washazi. Tuone vile tunaweza tukawasaidia. Yule ambaye hataki achaneni naye. Yule anasikia hiyo sio kitu yake, msimlazimishe. Kuna watu hayati kitu si kitu yao. So I wish you all the best. Bwana Yesu awabariki. Inueni mikono ni wabariki mbele za Bwana. Baba yangu, nakushukuru kwa ajili ya watu wako. Asante Bwana kwa ajili ya maisha yao. Ninaombea walioolewa, ubariki ndoa zao. Wale ambao wana biashara, ubariki biashara zao. Wale ambao wanakulilia, wapatie kitu cha kufanya. Ninawaombea wapatie kitu cha kufanya. Wale ambao bado wameshikiliwa kwenye vifungo ambavyo vina mauti ya milele, naomba Bwana wakumbuke. Roho ya toba iendelee kunena ndani yao, hata Bwana watakapokugeukia na kuanza kuishi maisha ya wokovu. Asante Bwana kwa sababu ninajua kuanzia sasa na kuendelea, yoyote aliyekuja katika uwanja huu maisha yake hayatabaki vile alivyokuwa. Ni kwa jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi inaomba na kushukuru. Amen. Pigia Yesu makofi. Amen. Nafikiri ni vizuri tumtolee Mungu sadaka yule ako nayo. Ni Jumapili, siku ya leo, siku ya mwisho. Tumebarikiwa sana na hii mikutano. Can at least